Iweni wanyenyekevu. Iweni wanyenyekevu. Ni Mungu akufundishe unyenyekevu. Lakini unyenyekevu hauji tu pengine kwa jinsi ya kibinadamu haraka haraka, hapana. Tunasema pia heri wale ambao wanaenda kwa kuchechemea. Heri wale ambao wanaenda kwa kuchechemea katika maisha yao. Ukiona unaenda spidi, jiulize sana. Lakini kwenye maisha ya hapa duniani, tembea kwa unyenyekevu. Mungu akupe neema ya kutembea kwa kuchechemea. Usitembee tu watu wakuone tu kwamba angalau unachechemea. Oh my God. Wengine walitenguliwa na Mungu ili waende kwa kunyenyekea, ili waende kwa kuchechemea. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka wa 31 utaona hiyo habari. Mungu alimtengua Yakobo. Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka wa 31. Biblia inasema hivi, mstari wa 31, jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Mungu alimtengua Yakobo, akaenda kwa unyenyekevu, akambadilisha kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Alipokuwa Israeli alishindana na Mungu, alipokuwa Yakobo alishindana na Mungu usiku kucha, wanapigana mwereka. Lakini asubuhi na mapema Mungu alimtengua Yakobo, akatenguka mguu, akaenda akichechemea. Unajua, mtu yeyote aliyeinuliwa popote, kipawa, karama, huduma, nafasi, kuna ambao wanaenda spidi, wanakanyaga haraka haraka kwenye hii ardhi ya Mungu, lakini kuna wanaochechemea. Na heri wale ambao wametenguliwa na wanatembea wakiwa wanachechemea, akijua tu kwamba ni Mungu aliyenipa haya, ni Yehova aliyetenda haya. Na hata ukimwona anatembea kwa kuchechemea, wapo watu ambao wanachechemea waliotenguliwa na Mungu. Wakati mwingine kuna mapito ambayo umepitia, ni Mungu amekutengua. Mungu anasababisha maumivu fulani ili upate kunyenyekea kwenye maisha ya kwako. Kuna wengine ambao hawawezi kujua kunyenyekea Mungu asipowapa unyenyekevu na wasipowanyenyekeza. Kwa hiyo maisha yangu ya kichungaji nimeona watu waliotenguliwa na Mungu. Wazazi walikufa mapema wakabaki yatima, wamelia. Wapo waliotoka kwenye umaskini wamelia. Nawaambia ninyi Mungu amewatengua, mnatembea kwa kuchechemea. Wapo waliopata shida nyingi, wengine makazini, wengine kuonewa, wengine kuumizwa. Mungu anaweza kuruhusu ukatenguliwa, ukatembea kwa kuchechemea. Wapo watu ambao ukiwasikia maneno yao wanapoongea wanachechemea kabisa, unawaona wanachechemea. Hata akikusalimia utajua huyu mtu anachechemea ndani, huyo mtu anachechemea ndani, ametenguliwa, mguu wake wa pili haupo, anachechemea. Lakini kuna mtu ambaye anasimama na wewe kama mlingoti wa bendera hivi hivi, na sisi wengine tunainama, unampisha katika mlingoti huo wa bendera. Nimeona vijana wengi wanaotumika kanisani wakipata neema kidogo tu, lakini heri wale waliotenguliwa, wanaotembea kwa kuchechemea, wanaoinama. Iweni wanyenyekevu.